Kwa majina naitwa Aisha Athmani Yunga, nakaa Mchanika, mtaa wa Sangara. Kiukweli sisi katika nchi yetu hatujazoea kwa sababu tumezoea amani. Tunachokiomba sisi, kitendo kama hichi kisitokee tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie taifa letu lizidi kuwa na amani, na sisi wananchi tulinde amani yetu, kwa sababu amani yetu ndio kila kitu katika nchi yetu. Tukishateteresha amani yetu, na sisi hatutokuwa na maisha mazuri. Kwanza familia zetu zitakuwa katika hatari. Tunachokiomba, hata viongozi wetu wa dini wanaendelea kuiombea taifa. Kwa kweli na sisi tuzidishe amani. Nilikuwa ninatoa ushauri tu kwa vijana wetu ambao wanafata mikumbo kwenye hizi social media kwamba labda unataka maandamano yafanyike nini na nini. Kiukweli tusifate mikumbo hii, ndio inayotasababisha kupoteza amani yetu. Mwenyezi Mungu atujalie, tulinde amani yetu, tuendelee na maisha yetu. Tulishazoea kama kawaida uchaguzi ukifanyika, basi wananchi tunaenda kuendelea na shughuli zetu, lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo iko tofauti kabisa. Hatukuweza kuendelea na majukumu yetu. Matokeo yake tukaanza kukaa ndani. Lockdown sisi hatuwezi, wananchi wetu wa Tanzania tutoke tukatafute kipato chetu. Kiukweli tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie majambo kama haya yasitokee tena nchini kwetu. Ndugu mwandishi, tunaomba kila mmoja anaopata ujumbe huu aendelee kusisitiza amani iwepo nchini kwetu.